Naitwa Mariam Mohamed Hamdani, ni mwanachama wa Nadi Ikhwan Safaa, lakini pia ni mshauri na mzee wa klabu. Na leo kusema kweli nimefurahi sana jinsi kikundi kilivyoshiriki katika upigaji ala, uimbaji na kila kitu. Na hichi kikundi kimeanza mwaka 1905 ambapo sasa ni miaka 115. Tulipotimia miaka 100 tulifanya sherehe kubwa sana sana na tukawalika watu dunia nzima. Na sasa hivi tunatarajia kufanya nyingine ambapo pia tutawalika watu mbalimbali. Na leo tunashukuru Busara kwamba imetupa fursa hii, kwa hivyo tumeweza kuonekana.
Naitwa Muhammad Ilyasi maarufu Profesa, ni mkurugenzi wa kikosi cha taifa cha serikali na vile vile mshauri wa mambo ya music wa klabu kongwe ya Nadi Ikhwan Safaa ambayo ilianzishwa mwaka 1905. Na madhumuni ya klabu ile ni kunyanyua wasanii, na tunashukuru sisi tumefunzwa pale na wengine ambao wako katika haki ambao walipata maarufu duniani wamefunzwa pale, na mpaka leo tunaweza kusema pale Ikhwan Safaa ndio chuo cha music, kwa sababu hata hivi vilivyotokeza pembeni, lakini huwezi kufananisha na Nadi Ikhwan Safaa. Inaendelea miaka yote kwa sababu ya mifumo ya tabia za watu, mifumo ya heshima ya kuheshimiana na mifumo ya music na kuambizana ukweli, kwa sababu vilabu vingine vinakuwa na mashakili yao, lakini vyetu tunaitana kama kuna kosa tunaambizana, tunasawishana, na vile vile si katika kuzungumza mazungumzo tu, lakini vile vile katika uendelezo wa music. Tunaendeleza vijana na wao wenyewe wana nia kujiendeleza kama ulivyoona. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe uhai tutimize hiyo miaka 115 ndo tayari na ifanyike hiyo show. Naona kwamba vyombo vya habari vingi vimeegemea katika mambo ya music ya mmesema nini ya vijana Bongo Flava, sijui music ya tarabu za kileo mnaita sijui modern. Vyombo vya habari vitu kama hivyo. Hapana klabu iliyofikisha miaka 115, sio Zanzibar, Afrika mzima.
Naumia juu yako ukiwa na huzuni.